Unatazama Furaha FM Media.
Naombi na shule yetu iko hapo, ikinyesha mvua watoto wanahangaika sana, maana kuna matope. Tulikuwa naomba hata barabara kidogo. Nakumbuka mkuu wa mkoa aliyepita aliwahi kutuahidi barabara ndani ya wiki itakuwepo, bahati mbaya au nzuri akahamishwa. Kwa ombi langu tu hilo, barabara kaende shule hapo, shule inaitwa Mseke, shule ya msingi Mseke, ndio ombi langu.
Kero yangu ni moja. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna kero sisi hapo ng'ambo kati ya mpaka hapo ng'ambo juu ya mashamba. Tunataka kunyang'anywa ambayo sasa tulipata na ardhi na serikali ya kijiji cha Itunundu, lakini sasa kila tunapotaka kwenda kuyalima yale maeneo tunakuta kuna watu wanalima ambao hatuwajui. Mpaka sasa tunalalamika kwa viongozi wetu, wanasema nyinyi mpambane. Sasa kama tutapambana bila kutusaidia viongozi wetu, je, hatima yake ni nini kitakachotokea baadaye?
Jina naitwa Jackson Simon Mbalooka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero yangu mimi ni maji. Maji bomba hayatoshi kwa wakati. Lakini ni machafu kama unaona mama mdogo na bombani ni vile vile. Kwa hiyo kwa afya tunakuomba Mheshimiwa Mkuu usaidizi. Asante.
Kwanza niwashukuru kwa kuja kwenye mkutano na nimesikia kwa uzuri sana kero zenu. Niwahakikishieni yote mliyosema tunakwenda kuyatatua. Kwanza tumeunda tume kushughulikia swala la wafugaji na wakulima, watakuja ili tupate mustakabali wa kutatua tatizo la wafugaji na la wakulima. La pili, tatizo la maji machafu. La tatu, la barabara. La nne, mmesema kuhusu walimu wachache, si ndio? La tano ni swala la mochwari, iko inamaliziwa pale wilaya, itakuwa inatumika, sawa. La sita ni hili la umeme hasa wa viwandani, by mwezi wa pili itakuwa limetimia kutoka Izazi, sawa. Mimi nimekuja leo kweli, kazi yangu kukagua miradi. Kwanza miradi yetu inaenda vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa halmashauri kwa kusimamia miradi, imefika eneo zuri sana. Lakini pia ndugu zangu, mimi nasema tushukuru serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana kwenye tarafa ya Pawaga. Nyie ni mashahidi, sekondari zimejengwa Pawaga, si ndio kweli jamani? Barabara zinajengwa, si ndio kweli jamani? Umeme umejengwa, si ndio kweli jamani? Maji yameletwa, si ndio? Mmeletewa mpaka hospitali ya wilaya, mmeletewa VETA. Hii ni tarafa gani? Moja tu ya Pawaga. Lakini sio hiyo tu, nataka niwasomee muone kwenye umwagiliaji kuna skimu tatu: skimu ya Mkombozi, Mlenge, skimu ya Uganga na Magozi. Skimu ya Mkombozi mmetengewa bilioni 55.5. Skimu ya Uganga bilioni 28.3. Skimu hii ya mwisho bilioni 2.3. Maana yake ni nini watu wa Pawaga? Kwanza nataka mjue, toka Rais Samia alipoingia madarakani, alipoamua kuwekeza fedha nyingi kwenye umwagiliaji, fedha nyingi ameleta Pawaga. Narudia tena, nenda nchi nzima yote kuna miradi ya umwagiliaji, lakini mradi mikubwa ya umwagiliaji ambao wameweka karibia bilioni 80 na zimeletwa wapi? Hapa Pawaga. Ndugu zangu, tumshukuru sana rais wetu, hamna namna ya kusema, anawapenda sana watu wa Pawaga. Na kwa nini aweke fedha nyingi kwenye umwagiliaji? Anataka kuondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja.
Unatazama Furaha FM Media.